Katibu mkuu wa chama cha Jubilee anayeondoka Jeremiah Kioni huenda akafunguliwa mashtaka katika mahakama ya upeo baada ya kundi la wanaharakati wa uzalendo kuwasilisha malalamishi mbele ya mahakama hiyo wakisema kuwa Kioni anaeneza uvumi kuhusiana na matokeo ya kura ya Agosti. Haya yanatokea baada ya Kioni kushikilia kuwa kiongozi wa Azimio Raila Odinga alishinda kura za mwaka jana.
Hatma ya katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni sasa yaning'inia baada ya kundi la wanaharakati linafahamika kama Uzalendo kuelekea katika mahakama ya upeo kumshtaki Kioni kufuatia msimamo wake kuwa kura za Agosti ziliibiwa na kwamba Odinga ndiye aliyeibuka mshindi katika uchaguzi huo. Kupitia wakili wao Dennis Sang, wanaharakati hao wanadai kuwa Kioni anawapoteza Wakenya na kueneza uvumi huku akitupilia mbali maamuzi ya mahakama. Nakala ya kesi hiyo inasema kuwa amekuwa akishiriki mikutano ya hadhara na kueneza uvumi na takwimu za nani alishinda uchaguzi wa mwaka 2022, jambo ambalo lilipitishwa na mahakama hii. Kundi la Uzalendo linasema kwamba maelezo ya Kioni yalipuuza uamuzi wa mahakama kuu iliyopitisha kuwa Ruto alichaguliwa kihalali. Mahakama haifai na haipaswi kuonekana kutoa amri tupu, nakala hizo za ripoti zinasema. Look Up TV ilipata nakala ya orodha ya kesi inayoonyesha kuwa kesi hiyo iliagizwa kufanyika tarehe 17. Akithibitisha jambo hilo, chapisho kutoka mahakama inaeleza kuwa zoezi la tarehe 17 Machi ni la kuthibitisha nyaraka zilizowasilishwa mahakamani. Ukweli wa mambo ni kwamba kutajwa kwa kesi kumepelekwa tarehe 17 Machi mwaka 2023 mbele ya naibu msajili wa mahakama kuu kuthibitisha ufuatiliaji wa usaili wa majibu na mawasilisho. Hii siyo kusikilizwa kwa kesi, ni zoezi la kuthibitisha kuwa hati zote ziko tayari. Mwisho wa nukuu. Baada ya uhakiki hapo basi, mahakama itatoa uamuzi na majaji kuteuliwa kusikiza kesi hiyo. Viongozi wa Azimio wameonekana kumtetea Kioni wakisema kuwa watasimama naye ili kumtetea katika kesi hii ya mahakama kuu.
Nikimalizia, wawache kuita Kioni huko kwa Supreme Court. Mimi mwenyewe nimetaja mara nyingi tulishinda, na ni kweli tulishinda. Kama wewe unaamini hatukushinda, fungua saba. Saba ndiyo msema kweli. Na kama unataka Kioni afike mahakama kuu, andika jina yangu kama wakili wake hata kabla sijafika huko.
Kama tumeona ndugu yetu Kioni eti anashtakiwa ati Supreme Court ameikosea heshima kusema Raila alishinda kura. Kenya hii watu wa Migori tuna mikoa 8 ya zamani. Huu mkoa wa Nyanza Raila alishinda, hakushinda? Western kwetu alishinda yote. Pwani Raila alishinda, Mombasa akashinda, Northeastern akashinda, Ukambani akashinda. Hii tukisema ni maoni yetu, tuna haki. Hatutaki mtu aguze Kioni kwa kutoa maoni yake. Sawa sawa, tuko pamoja.
Na kule Mount Kenya kuna watu ambao nasikia wanataka ama hii inaitwa nini, Supreme Court, wamenipeleka kotini ati kwa kusema ya kwamba kura ya baba iliibiwa. Iliibiwa, haikuibiwa? Iliibiwa, haikuibiwa?
Wakati huo huo, kamati ya kutatua migogoro ya ndani ya chama cha Jubilee siku ya Ijumaa ilisitisha mkutano wa wajumbe ambao kundi chenye ushirikiano na Kioni waliitwa na kamati hiyo ili kufanya mabadiliko ya uongozi. Ajenda ya NDC itakuwa kuwapokea na kuwarekebisha viongozi waliochaguliwa kutoka uchaguzi mkuu uliokamilika, ilani kwa umma inasema. Chama cha Jubilee kilitarajiwa kufanya uchaguzi wa ndani ili kuchagua wanachama. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Na sasa hivi.